God, guys, we it's a very very sad news about Maribel. Watu wenye sana tunakuanga pale TikTok tunajua Maribel cause ni mtu amekuwa akitrend sana. Maybe kama humjui, angalia hizi video, maybe utamjua.
Zakayo shuka, oh shuka shuka. Zakayo, niko na bangi kwa nyumba yangu, ukaonyite ngoma ĩno. Zakayo worĩ ngoma kingo, Zakayo ena mũkingo, Zakayo ena nĩ mũgũrũki. Zakayo, huyu ni Uhuru na huyu ni mimi. Eh? Uhuru ni anko. Neville na picha yake. Neville ni mkora. I do not understand why children have to be in school by 7 a.m. I feel like I see we can all agree that for you to be able to survive in this world, you don't really need education. You have to be street smart. Yes, there are those people that education works.
Yeah, so guys, I hope mmesikia. That is Maribel. Maribel amekuwa sana akitrend pale kwa mtandao wa TikTok cause anakuanga na bipolar disorder na pia anakuanga advocate wa bipolar most of the time. Ukienda pale utasikia akiongelesha watu kuhusu depression, bipolar, hizo nini za manic, hizo nini zote zenye zo ukua kwa nini kufanya, yani watu wanaruka kichwa, most of the time anakuanga pale anaziongelelea. And guys, sana sana Maribel amekuwa akitrend juu ya kucause dramas like sasa kuna hiyo nini yenye alikuwa anasema walikuwa na president, pia kuna life kadhaa alikuwa ameingia hapo awali, such that hakuwa ana watu wenye wa ploti mahali alikuwa anaishi, hakuwa anawaacha walale usiku, anaamka anashout, anasema hakuna mtu atalala. Na let me tell you guys, akisema hakuna mtu atalala, huyo msichana si mchezo. Hata saa 8 ya usiku na saa hizo ako live, ha? Anaingia live alafu anaenda anapiga nduru, anaambia watu amkeni, hamwezi lala kama mi sijalala huku, kuna nini, kuna panya, mwambieni landlord, huo landlord mkorino nini, yani story mingi. Yani ule msichana Maribel yani amekuwa na vituko, but guys, watu wengi walisema kuwa anajifanya, na pia watu wengine pia tukajaribu kumuunderstand, maybe akifanya mambo kama zile, maybe alikuwa sasa manic, yani alikuwa in that state ya nini, yani kichwa imeruka, yani haiko sawa. So guys, the sad thing ni ati saa hizi tunaongea hivi Maribel yuko ICU, na guys, it's very sad cause juzi Maribel alikuwa ameweka video pale TikTok, okay, na hakuwa na shida. Hata juzi juzi tu amefanya video pale kusema now she is fully fully healed. Alisema kuwa yuko sawa, na ungeona zile video zenye alikuwa na post pale ungejua tu yuko sawa. So ni juzi juzi, yeah. Ukiangalia ile video yake iko 3 days ago, that means ni jana tu imeshida. So alikuwa pale akafanya video akiwa mzima mzima kabisa, okay, but saizi Maribel yuko ICU guys, inasemekana haezi ongea. Maribel haezi hata ona. Maribel ako tu pale, kitu yenye anaonekana akimuvisha tu kidogo ni mkono, na watu wenye wameleta hiyo update ni familia ya Maribel, sistake, na pia wazazi wake wako tu kwa ground, lakini hawakukuja kwa nini kwa mtandao cause ile mambo ya yani Maribel amekuwa sana akikemea wazazi wake, amekuwa sana akiwaaibisha, amekuwa sana pale akiwatukana. So I think they have the fear ya kuface life, yani ya kuingia pale TikTok live, yeah. So guys, Maribel kitu yenye alifanya it's very sad because let me tell you guys, I think mtu mwenye ako na hii ugonjwa anataka kukuwa na mtu karibu na yeye. Inasemekana kuwa Maribel alikunywa dawa, ali overdose venye wanasema, wamesema hawatasema in details. Kwa hivyo maybe you never know kama alienda akanunua dawa kule akakuja akakunywa, but inasemekana kuwa Maribel ali overdose. Asubuhi ndio waliitiwa, familia iliitiwa Maribel kama ako unconscious, yani hakuwa hata anajijua, yani alikuwa tu amelala, mm? Alikuwa tu amelala guys.
Sister yake amesema kuwa Maribel wakiwa pale hospitali after sasa kuwekwa oxygen, hakuwa hata anaweza kubreathe. After sasa kuwekwa oxygen pale na kukaa sana pale, ndio waliona akimuvisha mkono and that time sasa wakaambia Mungu asante cause hakuwa anajiweza, hakuna kitu alikuwa anafanya hata kufungua macho. Even now au huyo sister yake na rafiki yake wametoka huko hospitalini St Francis, na hata wakitoka huko Maribel hakuwa hata amefungua macho. So guys, it's very sad. Let's pray for her because hata kama alikunywa dawa ama ali overdose, guys, mjue huyu msichana hayuko sawa, kichwa yake haiko sawa. I hope mmekuwa kwa zile live zenye amekuwa akifanya pale TikTok mpaka anatukana walimu wa primary, anasema hey, we mwalimu wa primary, sijui ulikuwa unaitwa nani na yani anamtukana sana, anamwambia wewe sijui uliniambia nini, ulinifanyia nini. Alafu pia kuna ule sijui anti yake anaitwa Wadia wa Gesoro. Hey, Wadia wa Gesoro, sijui ulinifanyia nini, ulinifanyia nini. So guys, yani let's pray for her, Mungu amsaidie. And in now Sister Maribel na msichana mwingine wako pale TikTok guys. Sikumbuki huyo msichana jina yake, lakini nitaenda before ni upload hii video, nitaenda niangalie jina yake nikuje niwaandikie hapa in case maybe you want to support them cause wanasema ndio yani akuwe admitted pale wanahitaji 100 sijui 150K. Hizo ndio pesa zenye zinahitajika pale. And guys, actually, let me tell you, unaona mambo ya kukunywa dawa cause kuna watu wengine mtu anasemanga nitakunywa dawa nijiue, haikuangi mchezo. Let me give you a story. Kuna jamaa mwingine hapo kwetu alikuwa amekunywa dawa, na ule jamaa alikunywa dawa juu babake alikuwa na pesa zake. So after kukunywa hiyo dawa akapelekwa nini, akapelekwa hospitali. Venye alipelekwa hospitali, unajua walitoa pesa ngapi? Within 3 days zilikuwa zimefika 400K. 3 days. Ilibidi watu waungane wafanye harambee ndio wamsaidie atoke pale hospitali. So guys, mkisikia Maribel saa hizi akiitishwa 100K na bado hata siku hazijaenda, ya hizi hospitali ziko hivyo, ziko hivyo. Maybe dawa yenye anapewa ya kuneutralize zile dawa maybe it's very very expensive, na pia mnajua hospitali zingine zinakuanga very very expensive. So guys, let's pray for Maribel cause yani Maribel tu huwa namhurumia tu. Na anasemanga anakaanga peke yake, lakini kitu yenye huwa yani inafanya nimpende ni venye huwa anapenda mtoto wake. Yani ule msichana yeye hupenda mtoto wake, yani kila wakati anamsifu. Anampenda sana, anampenda sana. So guys, mimi nataka niwaache, nawapenda sana. Let's pray for her and see you in the next video. Let me look for that name mahali wanachangisha hadi saizi wanachangisha. Maybe if you want to support them, go and get the number in there and changa. So nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.